Karibu msikilizaji katika sehemu ya 16 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri, msimu wa pili. Binafsi ni kushukuru wewe msikilizaji ambaye umekuwa nami tangu sehemu ya kwanza kabisa msimu wa kwanza na uko nami katika sehemu ya 16 ya mwisho kabisa. Kama umepata sehemu hii basi ni bila shaka kwamba umelipia ndani ya SMix app au umeilipia kupitia kwenye nambari 0677 062 012 na ukaipata kwa njia ya WhatsApp au kwa namna nyingine yote ile, lakini najua kama umelipia. Kama hujalipia msikilizaji na umepata kwa namna nyingine tofauti na kulipia, basi hakikisha umefanya hivyo. Namba malipo ni 0677 062 012 kwa shilingi 1000 tu, basi ndio unakuwa na haki nzuri kabisa ya kuweza kuipata sehemu ya 16 ya simulizi yetu tamu kweli kweli. Tulikuwa tunafunga gongo hiki kitamu kweli kweli kiitwacho Mpango wa Siri. Kabla tujaenda mbali nikukumbushe tulikuwa tumeishia msikilizaji ni pale ambapo waziri mkuu akiwa na kikosi cha wana IS ambao wapo kwenye kitengo cha juu kabisa walikuwa wameshapatikana na kukamatwa wako ndani ya kambi ya kikosi maalum cha jeshi. Wakati huo huo waliokuwa wameteka wanawake waliokuwa wameuawa, naongelea wale wanafunzi na wanafunzi wakawa wamekombolewa. Taarifa zikawa zimemfikia rais baada ya wanafunzi kuweza kukombolewa na kupelekwa katika kambi ile ile ya kikosi maalum. Na mwishoni kabisa ni kwamba matangazo katika runinga ya redio ya taifa yalikatishwa na ghafla wimbo wa taifa ukapigwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akajitokeza. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimejitokeza kwenu muda huu kuwapeni taarifa kwamba hapo ndipo tulipoishia msikilizaji katika sehemu ya 15. Hii ya 16 msikilizaji, kama mkao wa burudani, kwa sababu nakwenda kumaliza kisa hiki cha Mpango wa Siri na kuanza kisa kingine kabisa kinachokwenda kwa jina la Maisha na Kifo cha Melanin Chuma. Tuendelee msikilizaji, kumbuka mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director Owen ndo msimuliaji. Imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix, ambao unapata simulizi zao kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Iwe ni simulizi ndefu au simulizi fupi, andika tu Simulizi Mix basi utapata simulizi zetu nyingi sana huko. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika kumalizia simulizi tamu Mpango wa Siri. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimejitokeza kwenu muda huu kuwapeni taarifa kwamba muda mfupi uliopita vijana wetu hodari wakishirikiana na kikosi cha jeshi cha operation maalum wamefanikiwa kuweza kuvamia nyumba ambayo magaidi walikuwa wanatumia kuwaficha wasichana waliokuwa wamewateka na kufanya mauaji ya kikatili sana. Katika uvamizi huo, vijana wetu shupavu wamefanikiwa kuwaua magaidi wote na kuwakomboa wasichana 62 na walimu wao watatu, na pia miili minne ya wasichana wengine waliouawa na magaidi imepatikana. Ndugu wa Tanzania, huu ni ushindi mkubwa tumepata dhidi ya magaidi hawa waliojaribu kutaka kuvuruga amani yetu. Ninahakikishia kwamba tutausaka mtandao wote wa magaidi hapa nchini na kumkamata hadi gaidi wa mwisho kabisa. Naomba tuendelee kuwa watulivu wakati vyombo husika vikiendelea kutekeleza majukumu yake. Tuendelee kuwajulisha kila kitakachoendelea katika sakata hili. Kwa wazazi ambao watoto wamekombolewa, mtajulishwa wakati gani watoto wenu wataweza kurejeshwa kwenu, na kwa wale ambao watoto wao wameuawa, serikali itagharamia mazishi yao. Mtaendelea kupewa taarifa zaidi za kile ambacho kinaendelea. Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Ilikuwa ni hotuba fupi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijulisha taifa kuhusiana na kukombolewa kwa wasichana waliokuwa wametekwa nyara na magaidi. Sijui nitawatazama vipi vijana wale machoni kwa jambo ambalo nilikuwa nimewafanyia la kuwageuka na kutaka kumkabidhi Edgar kwa magaidi. Sikuwa nimepanga kufanya hivyo, bali ilikuwa ni mawazo ya waziri mkuu ambayo niliona kwamba ni mazuri na kuamua kuyafuata. Nilikosea sana kumshirikisha waziri mkuu jambo hili kubwa sana, alafu akanigeuka na kuungana na waandamanaji. Mpaka sasa hivi sifahamu nini hasa ilikuwa ni dhamira yake kwa kitendo kile alichokuwa amekifanya. Kwa alichokifanya inaonyesha kutokuiamini serikali ambayo yeye mwenyewe ni sehemu yake na amepoteza sifa ya kuwa waziri mkuu. Ngoja kwanza nikutane na watoto wale waliokuwa wamekombolewa, nataka nijue kuhusu Olivia pamoja na Coleta. Akawaza Dr. Evans na kutoa maelekezo kwamba helikopta ya rais iandaliwe. Kikosi kilichokwenda kuwakomboa wasichana waliokuwa wametekwa kilirejea kambini na wasichana wote wakikusanywa katika bwalo la chakula ambako walianza kupewa huduma mbalimbali za matibabu kwa wale ambao walikuwa na majeraha na vile vile wakapewa chakula chepesi. Wakati akaendelea kujipongeza kwa ule ushindi mkubwa, helikopta ya rais ikaonekanika angani, ikaelekezwa sehemu ya kutua. Mara tu rais alipotua akapokelewa na Austin January, mkuu wa kikosi kile, na kuelekea moja kwa moja ofisini kwake. Karibu sana mheshimiwa rais, akasema Austin. Asante sana Austin. Matamu Rumbi yuko wapi? Alikuwa anaangalia na daktari, amepata majeraha madogo. Please call him. I need to see you both. Akamaanisha tafadhali muite, nahitaji kuwaona nyewe watu wawili. Akasema Dr. Evans, na Austin akapiga simu katika hospitali ya kambi na azikupita dakika 5 Matayo amefika pale. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Matayo na Austin, sipati maneno mazuri ya kuweza kuambia, lakini kabla sijasema asante, nataka niombe sana msamaha kwa yote ambayo nilikuwa nimewatendea.
Nitawaeleza kila kitu pale tutakapokuwa tumepata muda, lakini toka ndani ya moyo wangu I'm deeply sorry. Akimaanisha samahani sana. Akasema Dr. Evans, Mheshimiwa Rais, yale yamekwisha pita, sisi ni binadamu na wote tunakosea. Kwa sababu tutazame ya mbele, bado tunayo kazi ya kufanya. Hatujafika mwisho. Akasema Matayo na kumueleza rais namna jinsi operesheni ilivyokuwa imefanyika hadi wakafanikiwa kuwakomboa mateka. Austin na Matayo wakamuongoza rais kuelekea katika bwalo la chakula na kuonana na wasichana wale waliokuwa wamekombolewa. Baada ya kuwasalimu, akaenda pia katika chumba cha maiti pale kambini na kuiona miili ya wasichana wale waliokuwa wameona magaidi, kisha akageukia kina Matayo. Kazi nzuri sana vijana. Asanteni kwa kuwafyekelea mbali makatili hao ambao wamekatisha uhai wa wasichana wadogo wasiokuwa na hatia. Mheshimiwa Rais, kuna jambo jingine ambalo unatakiwa ulishuhudia kwa macho yako. Akasema Matayo na kumuongoza Dr. Evans hadi katika chumba alimowahifadhi waziri mkuu na wenzake. Huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya nini hapa? Akauliza Dr. Evans akipatwa na mshangao mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, nchi hii imebarikiwa kupata viongozi wazuri, lakini wapo viongozi wachache ambao wako tayari kufanya chochote ili kutimiza matakwa yao ya kisiasa. Mbele yako ni waziri mkuu wa Tanzania ambaye tumemkuta katika mkutano na watu wa IS. Mpango wa kuteka wanafunzi umepangwa na magaidi pamoja na huyu waziri mkuu, na tunao ushahidi wote kupitia simu yake ambayo amekuwa akiitumia kuwasiliana na magaidi. Mmoja wa Matayo hakumaliza kutoa maelekezo kwa rais, ghafla Dr. Evans akachomoka na kumfuata waziri mkuu na kuanza kumpromoshia makonde mazito kweli kweli. Matayo na Austin wakamshika. Sasa nimepata picha. Huyu ndiye alinipa wazo la kuweza kumkabidhi Edgar kwa magaidi. Kumbe ni mwenzao. Kwa nini sikulitambua hili mapema? Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, sikujua kama niko na nyoka mwenye sumu. Akasema Dr. Evans na kutaka kumfuata tena kwenda kumwadhibu, lakini akina Matayo akamzuia. Imetosha Mheshimiwa Rais, ataadhibiwa na sheria, akasema Matayo. Kwanza alikuwa Edgar kaka, na sasa hivi kiongozi mkubwa kabisa naye anashirikiana na magaidi. Nani ambaye ni muamini sasa? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, hao wengine wote unaoona hapa ni washirika wa mtandao wa IS. Tunaamini kwamba hawa ni baadhi tu, lazima wapo wengine, kwani inaonekana kwamba tayari IS wamekwisha jenga mtandao mkubwa sana hapa nchini. Vyombo vinavyohusika vitachunguza na kubaini mtandao wote wa IS hapa nchini. Tumechukua simu zao na kompyuta na kila kifaa chao cha mawasiliano, tutavikabidhi kwa chombo kitakachokuwa kinashughulikia swala hili. Akasema Matayo, kisha akamchukua rais na kumpeleka katika chumba kingine alimokuwemo Edgar Kaka. Mheshimiwa Rais, huyu ni Edgar Kaka, akasema Matayo. Hello Edgar, akasema Dr. Evans. Hello, nimefurahi kukuona tena. Me too, Mr. President. Hakukuwa na maongezi ndani ya kile chumba. Matayo akamchukua akaenda katika hospitali ya kikosi, akamuonesha Zulfa ambaye naye pia ni mfuasi wa IS, halafu akampeleka kwa mke wa balozi wa Israel. Mama, asante sana kwa uvumilivu wako kwa muda wote ambao ulikuwa umekaa na hawa vijana. Jiona leo utarejeshwa kwako, lakini kinachotakiwa ni kufuata masharti utakayopewa. Akasema Dr. Evans, wakatoka. Vijana mmefanya kazi kubwa sana ambayo sijui hata niwalipe nini. Hata hivyo nataka kufahamu mipango ya kuweza kuwatafuta Olivia pamoja na Coleta. Hakuna mtu mmoja ambaye amekuwa akihusika na utekaji anaitwa Fahadi. Ameuawa katika uvamizi, na kama tungeweza kumpata huyo angeweza kutusaidia kuweza kufahamu mahali alipo Olivia pamoja na Coleta. Itatulazimu kuweza kuzungumza na Edgar kaka ili atusaidie kutupa taarifa zitakazotusaidia kuweza kuwapata wasichana hawa. Na atatusaidia pia kujua mahala walipo Coleta na Olivia pia. Akasema Matayo na kumweleza rais kile ambacho walikuwa wamekubaliana na Edgar kaka, kisha wakaelekea katika sehemu ya kupumzika viongozi, na Edgar kaka akaletwa mbele ya rais. Halo Edgar, karibu tena Dar es Salaam, karibu tena Tanzania. Sikutegemea kabisa kama tungeweza kuonana, lakini imetokea tumekutana tena. Asante sana Mheshimiwa Rais, akasema Edgar. Edgar, tunafahamu kila kitu kuhusu wewe na ndio maana tukafanya kila juhudi ili tuweze kukupata, na sasa hivi ni wakati mimi na wewe kuzungumza, akasema Dr. Evans na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Nilimpa ruhusa Matayo Murumbi ya kuzungumza naye kwa niaba yangu, na umemtajia vitu ambavyo unavihitaji ili kuweza kutupa taarifa ambazo unazozihitaji sana kuhusu mtandao wa kikundi cha IS hapa Tanzania. Matama nikabidhi orodha ya vitu ambavyo ulivyoviorodhesha tukupatie, na tayari vimekwisha anza kufanyiwa kazi. Mfano nyumba tayari umeshaipata na hivi vingine vinaendelea kufanyiwa kazi na utavipata vyote. Ninakupa nafasi nyingine ya kuanza maisha mapya kabisa. Ningeweza kufunga mara katika shimo ukaishi huko kwa miaka yako yote, au ningeamua kuteketeza kabisa, kwani kila mtu anafahamu kwamba umekwisha kufa. Lakini sitaki kabisa kufanya hivyo, nataka nikupe nafasi nyingine ya kuweza kufurahia maisha. Ila fursa hii haitakuja hivi hivi. You will have to pay me something. Akimaanisha kwamba unataka kunilipa kitu. Nataka unipe taarifa za mahala walipo Coleta pamoja na Olivia Temba. Nataka kuwakomboa ili nimchukue mwanangu na wewe umchukue Olivia wako, mkaishi maisha mazuri yenye amani kabisa mahala ulikochagua kwenda kuishi. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwanza kwa kuja kuniona na kunipa nafasi nyingine ya kwenda kuanza maisha yangu mapya. Natamani sana ningekuwa na msaada zaidi, lakini Nimekuwa ndani ya chumba cha giza kwa miaka 3 na sijui chochote kinachoendelea huko nje. Sifahamu mahali alipo mwanangu pamoja na Olivia. I'm sorry Mr. President. Akasema Edgar. Edgar, hii ni nafasi ya mwisho ya kutengeneza maisha yako. Ukishindwa kuitumia hii ni hali yako mwenyewe, lakini baada ya hapa hakutakuwa na majadiliano tena, kwani utapelekwa mahali ambako utateswa hadi siku yako ya mwisho ya maisha yako hapa duniani. Kwa nini ukubali mateso Edgar? Hutaki kuishi maisha mazuri sehemu salama kabisa ambako hakuna anayekufahamu, huku ukiwa na mwanamke unayempenda tena, Olivia Temba? Watu wako wa IS hawana kumbukumbu tena na wewe. Wamekwisha kusahau kabisa. Ni wakati wako wewe na wewe kuweza kuwasahau ili ukaendelea na maisha yako. Hawana msaada kwako. Tumia vyema fursa uliyoipata, kwani ukiamua kuiacha utajutia tu kwa maisha yako yote, akasema Dr. Evans. Edgar, ulikuwa ni mbunge kijana mwenye maisha marefu sana ya kisiasa. Tuliamini kwamba utakuwa ni kiongozi mkubwa sana mbeleni, na wengi walikwisha anza kukutabilia mambo makubwa sana. Kwa nini ukaamua kujiunga na magaidi wasiokuwa na huruma hata chembe? Nini sasa ulikuwa ukipata kutoka kwao? Sitaki kuzungumzia sana hilo, naliweka pembeni, itabaki kuwa ni siri yetu sisi tu tuliomo ndani ya hiki chumba. Ninachokitaka unisaidie niweze kuwapata mwanangu kijana Olivia Temba. Akasema Dr. Evans. Edgar akainamisha kichwa akafikiri kwa muda, alafu akaomba apewe kalamu na karatasi. Akaandika namba fulani na kumpatia rais. Sina uhakika kama bado zinatumika, lakini jaribu kupiga namba hizo. Ukiuliza jina watajie W0023S12. Kisha utazungumza na Habiba Jawadi. Inawezekana yeye anaweza kuwa na taarifa mahala walipo kuleta pamoja na Olivia. Ni nani huyu Habiba Jawadi? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, piga namba hizo na pengine unaweza ukafahamu mahala walipo watu wako. Sina maelekezo zaidi, akasema Edgar. Mheshimiwa Rais, Habiba Jawadi ni mfadhili mkuu wa kikundi cha IS na ana ukaribu mkubwa sana na Edgar. Hata alipokuwa hospitali Israel alikwenda kumtembelea, na yeye ndiye sababu ya Mossad kuweza kumteka Edgar. Akasema Matayo. Austin, waambie watu wako fuatilia namba hii aliyokuwa ameitoa Edgar, tufahamu mahala alipo huyo Habiba. Dr. Evans akamwambia Austin, lakini Edgar akaingilia kati. You can't trace that number. Akimaanisha kwamba hamwezi kujua mahali aliko hiyo namba. Watajua kwamba mnawafuatilia. Wana teknolojia kubwa sana ya kufanya mawasiliano yao. Ukijaribu kufuatilia tu hiyo namba, unaweza kuwakosa watu wako. Akasema Edgar, na Dr. Evans akamtazama Matayo. Do it Mr. President. Akasema tena. Dr. Evans akapiga zile namba, simu ikaanza kuita. Kama alivyokuwa amesema Edgar, simu ikapokelewa na Dr. Evans, akaulizwa jina lake, akataja namba zile alizokuwa amepewa, na baada ya muda mfupi ikasikika sauti nyingine ya mwanamke. Hello Sefu. Hello, unazungumza na Dr. Evans hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumza na Habiba Jawadi? Akauliza Dr. Evans, na ukimya ukapita. Hello, akaita Dr. Evans. Naamini Edgar endelee kupatia namba hizi, unipigie. Naomba umwachie haraka sana, ama sivyo kutatokea umwagikaji mkubwa sana wa damu hapo Tanzania. Akasema Habiba, na Dr. Evans akamkatisha. Hakuna mnachoweza kukifanya tena Habiba Jawadi. Sehemu kubwa mtandao wenu tumewakamata na wengine wameuawa, na tunaendelea kuwafuatilia wengine waliosalia. Tunaye hadi waziri mkuu hapa amekuwa ameshirikiana naye. Akasema Dr. Evans, na ukimya mfupi ukapita. Najua nipigia simu kunielekeza namna mlivyofanya mauaji. Unataka nini? Habiba Jawadi akauliza. Habiba, pamoja na haya yote yaliyotokea, lakini bado mimi na tunaweza kuzungumza tukafikia makubaliano. Nini unataka kukubaliana na mimi? Akauliza Habiba. Watu wako waliwateka watu wangu wawili ambao nawahitaji sana. Waliwateka watu wako baada ya kugoma kutekeleza matakwa yetu ya kutukabidhi mtu wetu. Je, uko tayari sasa hivi kutukabidhi mtu wetu na sisi tukukabidhi watu wako? Habiba, niko tayari kwa kile mnachokitaka, lakini na mimi mrejeshe watu wangu wawili mnawashikilia. Akasema Dr. Evans, na wote mle ndani wakapatwa na mshangao sana. Hatimaye umekubali kumwachia Edgar kaka eh? Akasema Habiba. Tutafanya mabadilishano, nitawapa mtu wenu na nyinyi mtanipa mtu wangu. No more blood. Mko tayari kwa sharti hilo? Akasema Dr. Evans, sina tatizo na hilo. Kama mngekubali kutoka mwanzo kufanya makubaliano na sisi, haya yote yaliyotokea kama asingetokea. Akasema Habiba. Nataka kujua namna tutakavyofanya mabadilishano. Ndugu rais, kwanza naomba ufahamu kwamba mwanao na Olivia Temba hawako Tanzania. Hawako Tanzania? Dr. Evans akashtuka. Ndio. Ndio ndugu rais, hapo Tanzania. Baada ya saa moja nitakupigia simu kujulisha namna mtakavyoweza kufanya mabadilishano hayo na mahala yatakapofanyika. Maelezo yatakayotolewa yafuatwe tafadhali. Ama ukijaribu mchezo wote wa kijinga utawakosa watu wako. Akasema Habiba na kukata simu. Edgar, nakuonyesha kwa watu wako ili niweze kuwapata watu wangu, lakini yale tuliyokubaliana itaendelea kubaki vile vile na utakabidhiwa vitu vingine vyote vilivyobakia. Vipi kuhusu Olivia? Edgar akauliza. Baada ya kumpata Olivia, nitamrejesha kwanza nyumbani. Alafu baadaye tutawasiliana na wewe, mtapanga namna ya kuweza kukutana. Huu ni wakati wa kutengeneza amani. Hatutaki tena damu imwagike. Na jambo hili litabaki kuwa ni siri yetu sisi tuliomo humu ndani.
Ila nakuonya, ukiondoka hapa usithubutu kukanyaga mguu Tanzania. Umenielewa? Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Akasema Dr. Evans na kutoka mle ndani akiwa ameongozana na kina Matayo. Mheshimiwa Rais, unaonekana unataka kumrejesha Edgar kwa magaidi? Akauliza Matayo. Once you get Colette and Olivia, make sure you kill that zombie. Akimaanisha kwamba kisha muue huyo zombie. Anzeni kujiandaa kwa hilo. We can't let him go. Akimaanisha kwamba hatuwezi kumwachia aende, akasema Dr. Evans. Saa 6 usiku katika mpaka wa Tanzania na Kenya, helikopta mbili za kikosi cha jeshi cha operation maalum zikatua upande wa Tanzania, mita kadhaa kutoka ambako mabadilishano yangeweza kufanyika. Helikopta ambazo hazina mlio, hazionekani katika rada. Kikosi cha wanajeshi 12 waliojihami kwa silaha wakashuka na kuanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo ambako mabadilishano yangeweza kufanyika. Kikosi hiki kiliongozwa na Austin January. Mike team, tunatoa taarifa tumekwisha tua na sasa hivi tunaelekea eneo la tukio. Austin akatoa taarifa kwa ofisi ya Dar es Salaam waliokuwa wanaongoza katika operation ile. Tumekupata Mike team, Oscar team wako njiani wanaelekea eneo la tukio. Ndani ya dakika 10 watakuwa wameshafika. Akasema Kamanda Linus kutoka ofisi kuu ya Dar es Salaam. Wakati anakaribia eneo la tukio wakapokea taarifa kutoka ofisi kuu. Mike team, kuna gari 3 zimewasili eneo la tukio. Unaweza kuhesabu kuna watu wangapi? Akauliza Austin. Hawajashuka katika magari, tutawajulisha watakapokuwa wameanza kushuka. Akasema Kamanda Linus kutoka ofisi kuu. Magari matatu yaliwasili eneo la tukio na baada ya dakika 3 wakashuka watu wanne waliokuwa wamejifunga vitambaa vichwani wakiwa na bunduki zao nzito. Wakashuka tena watu wengine 15 wakajipanga mstari wakiwa na bunduki zao za kivita. Eneo lilikuwa na giza na mwangaza uliokuwa unatoka katika taa za magari yaliyokuwa yamewashwa. Austin na kikosi chake walifika eneo la mabadilishano. Wote walikuwa wamevaa miwani ya kuwasaidia kuweza kuona usiku, hivyo waliweza kuona wale jamaa ambao walikuwa wamejipanga. Mike team, we are in the position. Akasema Matayo kwamba wapo katika eneo la kazi, akiwajulisha Dar es Salaam kwamba wako tayari. Dakika chache baadaye helikopta ikasikika ikiwa inaelekea eneo lile. Mike team, Oscar team wanakaribia kufika eneo la tukio. Austin akajulishwa taa kubwa yenye mwangaza mkali kutoka katika helikopta ikamulika chini na likapatikana eneo zuri kabisa la kutoa helikopta ile ikatua. Wakashuka wanajeshi 10 waliokuwa na silaha nzito. Baada ya kushuka tu katika helikopta, akina Matayo walijipanga vizuri, kisha Matayo akiwa na mwanajeshi mmoja wakaanza kupiga taratibu hatua kuwafuata wale jamaa, na walipofika katikati wakasimama. Watu wawili kutoka upande wa Kenya wakaanza kupiga hatua kuwafuata akina Matayo. Karibu Kenya, Matayo Murumbi, akasema kiongozi wa lile kundi. Thank you Rashid, nahitaji kuona watu wangu nijiridhishe, akasema Matayo kwa sauti kubwa kutokana na mungurumo wa helikopta. Only you, akasema Rashid kwamba peke yako ndio uje. Fine, akasema tena. Rashid akamuongoza hadi katika mojawapo ya gari, mlango ukafunguliwa na tochi ikamulikwa ndani. Matayo akawashuhudia Coleta na Olivia wakiwa pale. Olivia hakuweza kumtambua Matayo Mulumbi kutokana na mavazi ya kijeshi ambayo alikuwa ameyavaa. Nataka kumuona kwangu, akasema Rashid, na Matayo akamuongoza hadi katika helikopta, akamuona Edgar Kaka na kuthibitisha ni yeye. Now let's make the exchange. Waruhusu watu wangu watembee, na mimi nitamwachia Edgar Kaka. Hawezi kutembea hivyo, mtu wangu mmoja atamshusha katika kiti na kumleta kwenu, wakati mtu wangu atakuwa anakuja na mtu wako, naye atakuwa analetwa huko. Umenielewa? Akauliza Matayo. Nimekuelewa. Good. Nitakapopiga alama nyekundu juu mabadilishano yaanze haraka sana, akasema Matayo na Shida akarejea upande wao. Edgar Kaka akatolewa katika helikopta na kuwekwa tayari. Taa kubwa ikawashwa ili kuweza kulifanya eneo lile liwe na mwanga. Baada ya kila kitu kukamilika, Matayo akapiga alama nyekundu juu kuashiria kwamba mabadilishano yanaanza. Mike team, stand by. Austin akawajulisha watu wake. Taratibu Edgar Kaka ambaye alikuwa yupo katika kiti cha magurudumu akaanza kusukumwa, na wakati huo Olivia na Coleta wakaanza kutembea taratibu kuelekea upande wa Tanzania waliokuwa kina Matayo. Sehemu zote mbili watu walikuwa makini wakijiandaa kama kungetokea aina yote ya shambulio. Olivia alikutana kati kati na Edgar Kaka. Olivia, akasema Edgar Kaka, na Olivia akashtuka sana. Akataka kumfuata Edgar, lakini yule mwanajeshi aliyekuwa anamsukuma katika kiti akamzuia. Olivia alikaribia sana kufika mahala walipo akina Matayo. Kama on Olivia, hard up, akasema Matayo kwa sauti ndogo hivi kwamba Olivia changamka. Kabla Olivia hajawafikia kina Matayo, katokea mlipuko wa bomu kati kati ya walipokuwa akina Matayo na wale watu wa IS na kuzua taharuki kubwa, kisha ikafuata mivumo ya risasi. Matayo alikimbia na kuwarukia Olivia na Coleta akawaangusha chini huku risasi nyingi sana zikipigwa. Mike team, Mike team, there is an ambush, we need help, akasema Matayo ambaye alikuwa amelala chini akiwakinga akina Coleta. I repeat, there is an ambush, we need help, Akamaanisha kwamba kuna uvamizi unahitaji msaada. Akasema na kuwainua kina Olivia, akawashika mikono na kuanza kukimbia kuelekea ilipo helikopta yao. Kabla hajafika ukatokea mlipuko, helikopta ikasambaratika. Ilipuliwa kwa bomu. Ilimlazimu Matayo kusimama ghafla baada ya mlipuko ule kutokea, na mara ukatokea mgomo baada ya risasi mbili kupiga bega lake la kushoto. Aligeuka ili kutazama nyuma, lakini akapigwa risasi ya mguu akaanguka chini. Olivia, take Coletta and run. Akimaanisha kwamba Olivia mchukue Coletta na kimbia. Akasema Matayo ambaye aliokota bunduki yake akaanza kupiga risasi ovyo ovyo ili kuwakinga kina Olivia. Aish! Akapiga kelele na kuangusha bunduki chini baada ya risasi kupiga mkono ambao alikuwa ameshika bunduki. Risasi ikaendelea kuvuma eneo lile na mara Matayo akamulikwa na tochi yenye mwanga mkali sana. Alikuwa amezungukwa na mitutu 7 ya bunduki kutoka kwa watu ambao walikuwa wamefunika nyuso zao na kuacha macho. Haraka haraka akafungwa pingu na kunyanyuliwa, akabebwa na kupelekwa sehemu fulani hivi kuliko kuwa kuna pango. Ndani ya pango hilo kulikuwa kuna taa zenye mwanga mkali, kulikuwa pia kuna vitanda vinne na vifaa mbalimbali vya matibabu. Inaonekana kwamba watu wale walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya matibabu endapo kama itatokea watu wao watakuwa wamepata majeraha. Haraka haraka Matayo akaanza kuhudumiwa ili kuzuia damu kutoka kwa wingi. Mara wakaingia tena watu 6 wakiwa wamefunika nyuso zao na walimbeba mtu ambaye walimtupa katika kinara kilichokuwa kipo karibu na Matayo. Matayo aligeuza shingo yake kumtazama, alikuwa ni Edgar kaka. Matayo akashtuka, akataka kumsemesha lakini alichomwa sindano ya usingizi. Taratibu nguvu ya macho ikaanza kupungua. Edgar kaka. Edgar, Edgar. Alishindwa kuendelea kutamka akalala. Hatimaye milio ya risasi na milipuko vilidumu kwa dakika 15 vikakoma. Austin alikuwa amejificha mahala akiwa na Olivia na Coletta, akachukua redio yake na kuanza kuita, "Mike team please respond." Akasema eneo lote lilikuwa lipo kimya kabisa. Austin alianza kuwatafuta watu wake kutumia radio call na akawapata wote isipokuwa watatu. "Oscar team please respond." Akasema, lakini hakupokea taarifa zote zile. Alipita "Oscar team please respond." Akimaanisha kwamba Oscar team tafadhali jibu. Akasema tena, lakini hakupokea taarifa zote zile. Akawaita Mike team wakakusanyika, kisha akaanza kuwafuata wenzao. Timu yote ya Matayo hakuna aliyekuwa amebaki hai, wote walikuwa wamekufa. Miili ya watu wote waliokuwa wameuawa ikakusanywa sehemu moja. Matayo Murumbi is missing. Lazima tumtafute tumpate. Hatuwezi kurejea nyumbani bila yeye. We have to bring him home dead or alive. Let's find him. Akamaanisha kwamba anataka kumrudisha nyumbani amekufa au mzima. Akasema Austin wakaingia tena kumtafuta Matayo na wakalazimika kufika hadi eneo la upande wa pili wa Kenya walikokuwa IS, ndipo walipogundua kwamba karibu magaidi wote walikuwa wameuawa. Tumemaliza wote, akasema mmoja wa Mike team. Si wote, Edgar kaka haonekani hapa. Wengine wametoroka naye. Akasema Austin wakaendelea kumtafuta Matayo. Nje ya pango ambako Matayo alikuwa akitibiwa kulikuwa na watu wawili wakiwa wako ndani ya gari lililokuwa limefichwa kwa kufunikwa hivi na matawi ya miti. Ili ni gari maalum la mawasiliano. Sasa tunarudisha mawasiliano yao, akasema mmoja wao na kubonyeza kitufe fulani hivi, na baada ya muda mfupi redio ya Austin ikaanza kuita. Mike team, Mike team. Alisema tunawapata vizuri, tumejaribu kuwatafuta lakini hamkuwa mkipatikana. Nini kimetokea? Akauliza Austin. Mawasiliano yalikatika ghafla na hata sisi hatukuweza kabisa kuwapata. Tuko hapa na rais. Nini kimeendelea huko? Kumefanyika shambulio la kushtukiza sana. Tumepoteza watu 13 na sisi tumefanikiwa kuua watu karibu wote wa IS, lakini kuna wachache ambao wametoweka na Edgar kaka. Austin, rais hapa naongea. Shambulio hilo limetokeaje? Hamkuwa mmejiandaa? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, shambulio hilo limefanyika ghafla sana kabla hata makabidhiano hayajamalizika. Ilikuwa ni shambulio kubwa kiasi gani hadi tukapoteza watu wengi kiasi hicho? Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni shambulio kubwa na lenye kutumia nguvu nyingi mno. Tumepoteza pia helikopta moja. Jesus Christ. Akasema Dr. Evans. Vipi kuhusu watu wetu, mmefanikiwa kuwaokoa? Ndio Mheshimiwa Rais, Coletta na Olivia wote tumewaokoa, lakini Matayo Mulumbi hatujui yuko wapi. Tumetafuta eneo lote hajapatikana. Tunahisi kwamba inawezekana amejificha au yuko mahali amepoteza fahamu na tunaendelea kumtafuta. Akasema Austin. Austin, mnatakiwa haraka sana muondoke eneo hilo kwani tayari ni hatarishi. Watu hao walionusurika inawezekana wamekwenda kutoa taarifa kwa wenzao na muda wote ule watarudi hapo tena na wakiwa na nguvu kubwa zaidi. With all due respect, Mr. President, we can't live without Matayo. We need to find him and bring him back home dead or alive. We don't leave anybody behind. Akimaanisha kwamba kwa heshima zote Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuondoka bila Matayo. Tunatakiwa tumtafute na kumrudisha nyumbani akiwa amekufa au mzima. Hatuachi mtu nyuma hata kidogo, akasema Austin. Austin, you are coming home. That is an order from President. The mission is complete. We'll find Matayo, but for now I command you bring my people home. Akimaanisha kwamba Austin, unarudi nyumbani. Hiyo ni amri ya rais. Shughuli imekamilika. Tutamtafuta Matayo, lakini kwa sasa hivi na kuamrisha walete watu wangu nyumbani.
Akasema Dr. Evans. Sawa Mheshimiwa Rais, akasema Austin na kuwajulisha marubani wa helikopta zao maalumu ambazo zilikuwa ziko mbali na eneo lile, ambazo zilifika mara moja. Mili yote ikapakiwa wakaondoka kurejea Tanzania. Austin jana alishindwa kujizuia machozi kumtoka walipokuwa wanaondoka katika eneo lile bila kuwa na Matayo. Ni mara ya kwanza napoteza watu wengi kiasi hiki. Ni mara ya kwanza vile vile naondoka na kumwacha mtu nyuma. Inawezekana rais akawa sahihi kwa kuendelea kukaa pale. Ungekuwa ni kuhatarisha maisha ya hawa walionusurika, inawezekana watu wale wangerejea na nguvu kubwa sana. Inaniumiza sana kumwacha Matayo, akawaza Austin. Lakini shambulio lile limetokeaje? Mbona tulifanya uhakiki wa eneo lile na kujiridhisha kabisa kwamba waliokuwepo pale ni watu wale wa IS tu? Mawasiliano kati yetu na ofisi yetu Dar es Salaam yalikatika vipi? Akajiuliza Austin akiwa anakosa majibu. Watanzania wameondoka. Narudia tena, Watanzania wameondoka. Tumenasa mawasiliano akizungumza na rais wao akiwataka kurejea nyumbani haraka sana. Akasema mmoja wale jamaa ambao walikuwa hapo katika gari lenye mitambo ya mawasiliano, akajulisha wenzao ambao walikuwa wako ndani ya pango ambao walianza kupongezana. Gari tano zikafika pale na watu wale wakaanza kuingia katika magari wakipakia kila kitu na kuondoka eneo lile. Watu gani hao? Sio Mossad kweli hao? Waisraeli. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Dar es Salaam, Tanzania. Devota hakuwa na usingizi usiku huu, alikuwa amejilaza katika kitanda chake kikubwa huku pembeni yake kukiwa kuna chupa ya mvinyo na glasi. Alikuwa amevaa gauni fupi la kulalia rangi nyeupe. Macho yake alikuwa ameelekeza katika runinga kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani akitazama filamu. Simu yake kaita, alikuwa ni Gosugosu. Gosugosu. Nilikuwa nasubiri sana simu yako. Are you coming? Akimaanisha kwamba unakuja. Akauliza Devota kwa kitabasamu. Devota, nimepigiwa simu na Ruby hapa muda mfupi uliopita. Amenipa taarifa za kilichowatokea wenzetu usiku ambao walikuwa wamekwenda mpakani kufanya mabadilishano. Nini kimetokea papi? Akauliza Devota na kukaa kitandani. Kumetokea shambulio la kushtukiza na tumepoteza watu 13. Kibaya zaidi. Akanyamaza. Papi, akaita Devota, Matayo is missing. They left him. Akamaanisha kwamba Matayo akosekana, walimwacha. What? They left him? Why? Akauliza kwamba nini? Walimwacha kivipi? Kwa nini? Nimechanganyikiwa Devota, ninasubiri warejee ili niweze kujua nini hasa ambacho kimetokea, akasema Gosugosu. Asante sana papi kwa taarifa hii hapa ya kusikitisha sana. Please keep me posted. Akamaanisha endelea kunipa taarifa, akasema Devota na kukata simu. Akaichukua simu yake ambayo huitumia kuwasiliana na Mossad akapiga na kutaja namba yake ya siri. Devota, nilikuwa najiandaa kupigia simu kukushukuru kwa msaada wako mkubwa sana uliotusaidia. Tumefanikiwa kumpata tena Edgar Kaka na vile vile Matayo Mulumbi, kiongozi wa kuvamia balozi wetu wa Nairobi na kuua watu wetu. Watasafirishwa kwenda Israeli ambako Matayo atapata adhabu stahiki kwa makosa aliyoyafanya. Amevamia balozi wetu na akaua watu wetu, wengine wakiwa ni wa muhimu sana, akasema mkurugenzi wa Mossad. Ninachowaomba msimuue, mpeni adhabu yote mnayoona kwamba anastahili, lakini msimuue. Ni mtu muhimu sana mwenye taarifa nyingi sana kumhusu Edgar Kaka. Hata ninyi pia anaweza kuwa msaada kwenu, akasema Devota. Ni mapema sana kusema adhabu atakayopata Matayo Mulumbi, lakini kwa mauaji aliyofanya sina uhakika sana kama kutakuwa na msamaha. Nitaendelea kujulisha, jitahidi sana usigundulike, akasema mkurugenzi. Nitajitahidi, akasema Devota na kukata simu. Kazi imemalizika. Kwa heri Matayo, I'm just doing my job. Akimaanisha kwamba nafanya tu kazi yangu, akasema Devota kwa sauti ndogo na kumimina mvinyo katika glasi ya kanywa wote. I'm done here. I'm done with this job. I need a new life somewhere far from here. Akimaanisha kwamba nimeishia hapa. Hii kazi kuisha kabisa, nimeishia hapa. Nahitaji maisha mapya sehemu nyingine mbali kabisa huko. Nacho kiasi cha kutosha cha fedha ambacho kinaweza kunitosha kuanza maisha yangu mapya kabisa. Nimeshuhudia mengi katika sakata hili la kina Olivia hadi kwa Edgar Kaka. Nimeshuhudia mauaji ya kutisha yaliyovuka ubinadamu. I need to change my life. Nahitaji kubadilisha maisha yangu. Time for me to disappear. Akimaanisha ni muda wangu wa mimi kupotea, akawaza Devota. Helikopta mbili zikitokea katika operation ya kuwakomboa Colette na Olivia zilitoa katika kambi ya kijeshi ya kikosi cha operation maalum. Austin alikuwa ni wa kwanza kushuka ndani ya helikopta, kisha majeruhi wakashushwa na kusaidiwa, na mwisho kabisa ikashushwa miili ya waliouawa. Mheshimiwa Rais, akasema Austin. Ah, poleni sana Austin, akasema Dr. Evans. Mara akasikia sauti ikimuita, Daddy.
Alikuwa ni Coleta akiwa amevalishwa blanketi kumkinga baridi. Nyuma yake alikuwepo Olivia Temba. Coleta my princess, akasema Dr. Evans na kumkumbatia mwanae. Asante sana baba kwa kufanya juhudi za kutukomboa. Anything for you my daughter, I will do. Sijui nimshukuruje Mungu kwa kuweza kuonana nawe tena. Akasema Dr. Evans na kumkumbatia tena mwanae. Vipi hali yako? Hawajakuumiza wale mashetani? Kwa sasa hivi najisikia vyema kabisa. Olivia alinitibu na hali yangu kwa sasa hivi ni nzuri kabisa. Akasema Coleta, na Dr. Evans akamtazama Olivia ambaye alikuwa amesimama pembeni yao. Olivia, come here my daughter. Akasema Dr. Evans na kukumbatiana na Olivia. Umeokoa maisha ya mwanangu. Thank you. Akasema Dr. Evans. Asante na wewe Mheshimiwa Rais kufanya kila juhudi kuja kutuokoa. Mheshimiwa Rais, nahitaji kuzungumza na wewe. Not now Olivia. Mheshimiwa Rais ni muhimu sana. We have to talk tonight. Akimaanisha kwamba nataka tuongee usiku wa leo. Akasema Olivia. Dr. Evans akawapa pole makamanda wote walioshiriki katika operesheni ile, kisha akazungumza na Austin alafu akaondoka kuelekea ikulu akiwa yupo garini na Olivia pamoja na Coleta. Baada ya kufika ikulu, Dr. Evans akawa na mazungumzo ya faragha na Olivia. Olivia, nimekwisha kushukuru kwa kuokoa maisha ya mwanangu. Pili, nakupa pole sana kwa yote ambayo mlioyapitia, lakini kubwa nataka kutumia nafasi hii kuzungumza kuhusu wewe na hatima yako. Umekuwa na mashirikiano na magaidi ambao wamemwaga damu nyingi sana ya Watanzania wasiokuwa na hatia yote ile. Tumekwisha wakamata watu kadhaa wanaohusika katika mtandao huu na wengine wameuawa. Uchunguzi mkali sana utaanza kuanzia kesho kuweza kuwatafuta wale wote ambao wanajihusisha na IS. Na nimekula kiapo kwamba hakuna hata mmoja ambaye ana mahusiano na IS atabaki salama. Lazima tuwatafute kokote waliko hapa nchini. Olivia, wewe ni kama mwanangu. Mimi na baba yako ni kama ndugu. Hivyo nataka kukupa nafasi nyingine, sitaki upotee. Kabla sijakueleza zaidi, nataka kusikia kutoka kwako kile ambacho umesisitiza kwamba unataka kuniambia. Akasema Dr. Evans, Mheshimiwa Rais, na mimi nakushukuru tena kwa kufanya juhudi za kuweza kutukomboa, lakini nimeumia sana kumwacha Mathayo Mulumbi. Amepigwa risasi wakati akiwa anatuokoa pamoja na Coleta. Inawezekana walimuua, lakini hatukupaswa kumwacha nyuma. Imeniumiza sana. Akasema Olivia na kufuta machozi. Olivia, mahali mlipokuwa hapakuwa sehemu salama hata kidogo. Watu wale waliokuwa wamewavamia wangeweza kurejea tena na kuwamaliza wote. Operesheni ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwakomboa pamoja na Coleta, na kwa kuwa tayari mlikuwa mmekwisha kombolewa, hakuwa tena sababu ya kuendelea kuwaweka katika hatari. Ndio maana nikaamuru muweze kuondoka mara pale haraka sana. Usihofu kuhusu Mathayo, he'll be fine. Natumia timu yangu kwenda kumtafuta kama anajeruhiwa au ameuawa. Atapatikana tu. Akasema Dr. Evans. Sijapendezwa na hilo, lakini tuliweke pembeni kwanza. Mheshimiwa Rais, nataka kufahamu hali ya babangu ikoje. Anaendelea vyema kabisa. Mambo tayari yamemalizika. Lini ataachiwa huru? Olivia, maswali kama usio kuweza kunipotezea muda wangu na mambo mengi sana ya kushughulikia ambayo yanahusu usalama wa nchi, na si kupoteza muda kujibu maswali kama hayo. Kama hauna kitu cha kunieleza, tuendelee tu kujadili swala lako la kushirikiana na magaidi wa IS. Akasema Dr. Evans kwa sauti ya ukali kidogo. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi sio gaidi. Naomba ulifahamu hilo. But you are working with them, so you are the one of them. Akamaanisha lakini kuna fanya nao kazi. Kwa hiyo ni mmoja wao. Akasema Dr. Evans. Ufahamu chochote kuhusu mimi Mheshimiwa Rais? Na sikutaka kuweka wazi kitu chochote kile nikisubiri wakati kama huu hapa. Leo nitakueleza kila kitu. Nielekeze nielewe. Kwa nini unakana kwamba sio gaidi wakati tunashirikiana nao? Mheshimiwa Rais, jambo hili lilianzia katika ugonjwa wa Edgar Kaka. Akasema Olivia na kumsimulia rais namna jinsi alivyopambana hadi kumpeleka Edgar Kaka Israeli na kilichotokea kule hadi waliporejea nyumbani. Niliagana na Edgar uwanja wa ndege kwa miadi kuonana naye kesho ili tukatoe pole kwa familia ya yule msichana ambaye alikuwa yuko nchini Israel, lakini hatukuonana tena kwani ilitokea ajali ambayo ilihusisha msafara wa Edgar na ikadaiwa kwamba alikuwa amefariki dunia. Ni mimi nilikuwa nimetambua mwili wake, na kilichonifanya ni utambue mwili wake ilikuwa ni mkufu ambao alikuwa ameuvaa na pete. Tukamzika, tukasahau. Akanyamaza kwa muda alafu akaendelea. Miaka mitatu baadaye nikiwa nipo kazini nikatafutwa na meneja wa hoteli fulani hivi kubwa sana hapa jijini. Akanieleza kwamba kuna mgeni wangu ambaye alikuwa nataka kuonana naye ambaye ana tatizo fulani hivi kuhusiana na Edgar Kaka. Nilikwenda kuonana naye na akajitambulisha kwangu anaitwa Abu Dakhel. Alidai kwamba ni kaka wa Edgar Kaka. Na akanipa maelekezo kwamba yeye na Edgar mama yao ni mmoja ambaye ni Habiba Jawad. Olivia akanyamaza kidogo baada ya Dr. Evans kuonesha mshangao mkubwa sana. Habiba Jawad ni mama wa Edgar Kaka? Ndio Mheshimiwa Rais. Habiba Jawad ni mzaliwa wa Kenya, lakini ana asili ya Somalia. Aliolewa na Nasir Jawad, mfanyabiashara tajiri, na akamzaa mtoto anaitwa Sefu Jawad ambaye ndio huyo Edgar Kaka. Jina Edgar alipewa baada ya kuhamishwa Tanzania. Wazazi wake walimhamishia Tanzania akiwa yuko chini ya uangalizi wa walezi wa Kitanzania waliopewa fedha nyingi na Habiba, na ndipo akapewa jina la Edgar Kaka. Lakini jina lake halisi ni Sefu Jawad. My God. Haya mambo ni mageni kabisa. Kumbe Edgar Kaka si Mtanzania?
Akauliza Dr. Evans. Edgar Kaka si Mtanzania, akajibu Olivia. Baada ya mumewe kufariki dunia, Habiba akaolewa na mwanaume mwingine tajiri mwenye asili ya Kipalestina na wakazaa mtoto ambaye ndiye huyo Abu Dahil ambaye alinifuata hapa Tanzania. Abu Dahil akanielekeza kwamba Edgar Kaka hajafariki dunia na akaniomba kwa kuwa nilikuwa na ukaribu na Edgar basi tushirikiane kuweza kutafuta ukweli na kumsaidia Edgar. Alinitaka niachane na kazi yangu ya daktari na badala yake kunipa fedha ambazo nitajenga kituo cha utafiti wa magonjwa mbalimbali ya binadamu na wanyama, na ndicho kituo kile ambacho nilichokijenga. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Baada ya kituo kukamilika, Abu Dahil akaniita nchini Saudi Arabia kwa ajili ya hatua ya pili, na kwa mara ya kwanza kabisa nikakutana na mamake na Edgar ambaye ni Habiba Jawadi. Nilizungumza naye akanieleza mengi sana historia yake na yote anayoyafanya, na alikiri kwangu kwamba anafadhili kikundi cha IS na vikundi vingine vidogo vidogo vya kigaidi. Alinitaka tuingie katika hatua pili, ilikuwa ni kufanyia uchunguzi mwili ule ambao wote tuliamini kwamba ni wa Edgar Kaka. Nilichukua sampuli za masalia ya mwili ule mimi mwenyewe na kufanyia uchunguzi, nikabaini kweli kabisa ule haukuwa mwili wa Edgar Kaka. Na hapo ndipo tulipoingia katika hatua ya tatu ambayo ilikuwa ni kumtafuta Edgar Kaka mahala alipo. IS waliamini kwamba waliokuwa wanahusika katika kutengeneza ajali ile ya Edgar Kaka ni serikali ya Tanzania, hivyo wakanitaka niandae kirusi ambacho kitatumika kuweza kumwambukiza mwanao ili kuweza kushinikiza uweze kumwachia Edgar. Hilo likafanyika. Na nilikwenda Kongo kukutana na Saif Ali Hamsin ili kuweza kupata matokeo ya kirusi kile nilichokuwa nimekitengeneza, na niliporejea hapa ndipo nikawa nimetekwa. Mheshimiwa Rais, IS walinitaka niwafanyie kila walichokuwa nakitaka, na kama nikikataa basi wataua familia yangu, na ndio maana nikakubali kufanya nao kazi. Mheshimiwa Rais, historia nzima mimi na IS ni hiyo. Mimi sio gaidi na wala si mmoja wao, na siwezi kabisa kuwa mmoja wao, japo nimeshiriki katika baadhi ya mipango yao, akasema Olivia na kunyamaza. Olivia, maelekezo yako yamenitoa jasho aisee. Kwa nini kunieleza haya yote nilipokuwa nimekuja kuonana na wewe pale katika idara ya siri ya mambo ya ndani? Lengo langu lilikuwa ni kumpata Edgar Kaka ili niweze kumalizana kabisa na IS, na ndio maana sikutaka kukueleza chochote kile. Mheshimiwa Rais, narudia tena na kusisitiza kwamba mimi si gaidi. Hata nilipomwambukiza kuleta kile kirusi nilikuwa naweka kwamba hata kufa, sababu nilikuwa na dawa kumtibu. Sasa nimekuelewa Olivia. Kila mtu alikuwa anajiuliza maswali mengi sababu ya wewe kujiunga na IS, na sasa nimepata jibu. Pole sana kwa tuliyopitia, akasema Dr. Evans. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini nataka nikueleze kwamba hukupaswa kabisa kumwachia Edgar Kaka. Yule ndiye gaidi na alikuwa hapa nchini kwa malengo maalum. Kwanza si Mtanzania, lakini ameishi hapa Tanzania kama Mtanzania hadi akapata uongozi. IS walikuwa wanamuandaa Edgar kuwa rais wa Tanzania. Kwa rais? Dr. Evans akashangaa sana. Ndio. Alikuwa anaelewa kuwa rais na ametumia gharama kubwa sana kumtengeneza hadi pale alipofika. Kwa hilo nakubaliana na wewe Olivia. Baada ya kushindwa kwa mpango wao wa Edgar Kaka, walianza kumwandaa waziri mkuu wa sasa hivi kwa ajili ya kuchukua nafasi hiyo. Waziri mkuu? Ndio, he was one of them. Akamaanisha kwamba ni mmoja wao. Akasema Dr. Evans na kumwelekeza Olivia kile kilichotokea mchana wa siku iliyopita hadi waziri mkuu alivyokuwa amekamatwa. Mheshimiwa Rais, amefanya mambo makubwa sana siku ya leo, lakini kuna makosa pia ambayo yamefanyika. Kwanza, mtu aliyefanikisha haya yote ambaye ni Matayo Mulumbi hakupaswa kuachwa polini afe mwenyewe. Pili, Edgar Kaka hakupaswa kabisa kutoka mikononi mwetu. Alipaswa kuendelea kushikiliwa hapa hapa nchini, akasema Olivia. Nakubaliana na wewe Olivia kwamba hayo ni makosa ambayo yamefanyika, lakini mafanikio pia ni makubwa. Watoto waliotekwa nyara wamepatikana, magaidi wamekamatwa na wengine kuuawa, na kubwa zaidi wewe na Coleta mmerejea nyumbani. Plani yetu ilikuwa ni kumua baada ya mabadilishano, lakini mambo yetu hayakwenda kama tulivyokuwa tunataka na wakafanikiwa kumtorosha Edgar Kaka. Hata hivyo, pamoja na kukimbia, lakini hawatarejea Tanzania. Umenifumbua macho Olivia, na sasa hivi tunakwenda kufanya uhakiki upya wa nani ni Mtanzania na nani si Mtanzania, tukianza na viongozi. Kuna mambo mengi yanakwenda kufanyika, nchi itatikiswa kwa muda, lakini itakaa sawa. Kilichotokea kimenipa funzo kubwa sana. Hata hivyo, kuna jambo ambalo nataka msaada wako. Jambo gani Mheshimiwa Rais? Nimekosea na familia yako, hasa baba yako. Aggrey si rafiki bali ni zaidi ya ndugu. Mimi na tuna historia ndefu sana. Najua akifahamu hiki ambacho kilichotokea, urafiki wetu utafika mwisho kabisa, jambo ambalo sitaki kabisa litokee. What can I do? Naweza kufanyaje? Kauliza Dr. Evans. Ni kweli Mheshimiwa Rais, umetokea mvurugano mkubwa, lakini nataka nikiri kwamba aliyesababisha haya yote ni mimi. Mimi na wewe sote tunatakiwa kuweza kuwaeleza wazazi wangu ukweli wote wa kile kilichotokea. Itachukua muda urafiki wenu kuweza kurejea kama zamani, lakini na mkubwa sana mambo haya yatamalizika kabisa, akasema Olivia. Tutamaliza mambo haya kesho, lakini kwa sasa hivi utakwenda kupumzika, umeandaliwa chumba hapa hapa. Please don't call anyone hadi pale muda utakapokuwa umefika, eh? Akasema Dr. Evans. Saa 4:30 za asubuhi, msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliwasili katika kambi ya jeshi ya kikosi cha operesheni maalum. Alishuka garini na kupokewa na waziri wa ulinzi na kusalimiana na mkuu wa majeshi na makamanda wengine wakubwa wa jeshi akiwemo Austin January mkuu wa kikosi kile cha operesheni maalum. Baada ya rais kuwasili, ratiba iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya kuiaga miili wanajeshi waliopoteza maisha katika operesheni ya kuwakomboa Okolete na Olivia ikaanza. Viongozi wa dini walianza kwa dua na sala mbalimbali za kuwaombea marehemu wale na ratiba zikaendelea. Miili ya wanajeshi wale ikaagwa na rais akaondoka kurejea Ikulu ambako alitarajiwa kuweza kulihutubia taifa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni siku nyingine tena nimekuja mbele yenu kuzungumza nanyi. Awali ya yote narudia tena kuwapeni pole kwa wale wote waliokuwa wamefiwa na wapendwa wenu katika matukio ya kigaidi ambayo yanatokea hapa nchini. Tunaombea marehemu wote wapumzike kwa amani. Amina. Ndugu wa Tanzania, nchi yetu ambayo amani imetamalaki ilipatwa na majanga ya mashambulio mawili ya kigaidi. Moja ni bomu lilikuwa limetupwa katika hospitali ya Mtodola na shambulio jingine ni kutekwa kwa wanafunzi 66 katika shule ya sekondari ya St. Gertrude. Katika shambulio la hospitali ya Mtodola walifariki watu 21 na wengine wengi kujeruhiwa, wengine vibaya sana. Na katika wanafunzi waliotekwa wameuawa watoto 4 na kufanikiwa kuwakomboa wanafunzi 62 na walimu wao watatu. Wanafunzi wote waliokombolewa watakabidhiwa kwa wazazi wao. Kwa sasa wanaendelea kupatiwa msaada wa kisaikolojia ili kuweza kuweka vizuri, kwani kitendo cha kimetokea kimesababisha mshtuko mkubwa sana. Kwa wale waliokuwa wameuawa, taratibu zinafanywa ili miili yao ikabidhiwe kwa familia zao kwa ajili ya mazishi ambayo itagharimiwa na serikali. Tunawapa pole sana wote mliofiwa na watoto na ndugu zenu katika mashambulio haya. Tunaombea uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, magaidi wanapofanya shambulio mahali fulani huwaga na sababu zao, aidha kulipiza kisasi au kulazimisha wapewe au kutimiziwa mambo fulani ya manufaa kwao. Hapa kwetu walifanya hivyo, kuna mambo walikuwa wakiyahitaji, wakafanya mashambulio ili kuweza kushinikiza serikali iwatimizie madai yao. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi na haitafanya makubaliano yoyote na magaidi. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawafyekelea mbali kila pale wanapojaribu kujipenyeza nchini kwetu, na ndivyo tulivyofanya. Alasiri ya jana, majasusi wetu walishirikiana na kikosi cha jeshi la operesheni maalum wakafanikiwa kugundua maficho ya magaidi yao, wakavamia na kuwakomboa watoto 62 na walimu wao watatu. Magaidi wote waliokuwamo katika nyumba hiyo waliuawa. Hatuna huruma na gaidi yote yule. Msako mkali ulianza jana hiyo hiyo na tayari tumefanikiwa kuweza kuwakamata watu kadhaa ambao wana mahusiano na kikundi cha gaidi cha IS, na tunaendelea kukamata wengine hadi tutakapohakikisha kwamba magaidi wote wametiwa mikononi. Na waahidi kwamba hakuna gaidi atakayebaki, tutawakamata wote na kufyekelea mbali mtandao wao wote hapa nchini. Usiku wa jana pia kumetokea mapigano makubwa kati ya kikosi chetu cha operation maalum na magaidi katika mpaka wa Tanzania na Kenya, na katika mapigano hayo makali tumewapoteza vijana wetu 13 na kuwasambaratisha magaidi wote. Tunaombea vijana wetu hao mashujaa wapumzike kwa amani, kwani wamemwaga damu yao kwa ajili ya kulipigania taifa lao. Ndugu wa Tanzania, katika watu tuliowakamata wakihusiana na mtandao wa kigaidi wamo pia viongozi wa serikali. Wapo baadhi yao tunawashikilia na tunaendelea kuwachunguza, na pale uchunguzi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Katika sakata hili pia tumegundua kwamba kuna watu ambao si raia wa nchi hii lakini wanaishi hapa nchini na tayari wamekwisha ingia hadi katika ngazi za uongozi. Tunaanza kufanya uhakiki wa viongozi wote wa serikali kujiridhisha kama kweli ni raia wa Tanzania. Tumebaini mchezo unaofanywa na watu wasiokutakia mema kwa kuwapandikiza watu wao hapa nchini kutoka wakiwa wadogo kwa malengo ya kuwatumia katika mipango yao, na watu hao wanaopandikizwa wamediliki hadi kushika nafasi za uongozi. Tutakuwa makini katika mipaka yetu kudhibiti wahamiaji haramu. Natoa rai kwenu wa Tanzania wenzangu, kama unamfahamu mtu yote ambaye sio raia wa nchi lakini anaishi hapa nchini, toa taarifa katika vyombo husika ili aweze kushughulikiwa haraka sana, kwani wameingizwa. Magaidi hawa ni wageni ambao wamekuwa wakiishi hapa nchini wakifadhiliwa na wenyeji. Ndugu wa Tanzania, matukio haya yametufundisha kwamba upo ulazima wa kuviongezea nguvu kubwa vyombo vyetu vinavyohusika katika mapambano na ugaidi ili viwe na uwezo mkubwa wa kubaini matukio ya kigaidi kabla hajatokea na kuyadhibiti. Hilo tutalifanya haraka sana. Mwisho kabisa, nataka kuwajulisha kwamba kuanzia leo hii nimelivunja baraza langu la mawaziri, nitateua baraza jipya hapo baadaye. Narudia tena wito wangu wa kuwataka Watanzania tuwe wavumilivu na tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake. Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Baada ya mwezi mmoja, tayari umekwisha pita mwezi mmoja toka ilipofanyika mashambulio ya kigaidi, nchi imetulia na wananchi wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Rais Dr. Evans ameunda baraza jipya la mawaziri baada ya uchunguzi kukamilika. Aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzake 67 walifikishwa mahakamani wakahukumiwa kwa makosa ya ugaidi. Dr. Olivia Temba alikabidhi serikalini kituo cha utafiti wa magonjwa ya binadamu na wanyama ambacho kilijengwa kwa fedha kutoka kwa watu wa IS, na yakaanza ujenzi wa hospitali kubwa ya magonjwa ya moyo pembeni kidogo ya kituo kile. Matayo Mulumbi alitafutwa bila mafanikio na hakuna aliyefahamu yuko wapi. Timu iliyotumwa kumtafuta ilirejea bila Matayo Mulumbi.
na kutoa ripoti yake kwamba kuna uwezekano mkubwa alifariki na kuliwa na fisi, kwani eneo lilipokuwa limetokea shambulio lile kuna fisi wengi sana. Rais Dr. Evans alituma ujumbe maalum kwenda Paris, Ufaransa kwa Peniela mke wa Matayo kupeleka salamu za pole kufuatia kifo cha Matayo. Ujumbe ule ukiongozwa na Austin January ambaye alikuwa na Matayo eneo la tukio. Ruby aliondoka nchini kwenda kuendelea na shughuli zake, lakini pia Gosugosu aliomba na Peniela kubaki nchini kuendelea kusimamia miradi yote Matayo, ombi ambalo Gosugosu alilipokea kwa mikono miwili. Mahusiano kati ya Dr. Evans na Agri Temba akaendelea baada ya Dr. Evans kuelezea ukweli wa kile kilichotokea na kumwomba rafiki yake ule mkubwa msamaha, na wakasameana na maisha yakaendelea kama ilivyokuwa awali, lakini kilichotokea kilibaki kuwa ni siri kati yao. Siku tatu baada ya shambulio la mpakani kutokea, Devota aliondoka nchini kwa ndege akielekea Dubai na hakuna mwenye mawasiliano naye tena wala kufahamu mahali alipo. Idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi iliimarishwa zaidi na rais aliamua kuitambulisha rasmi idara hiyo kwa viongozi wa juu wa serikali na ulinzi ili wafahamu uwepo wake. Kaiser alipewa ukurugenzi wa idara hii. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi hii, japo na maswali kwamba Matayo Murumbi yuko wapi, lakini hakuna noma. Tukutane katika msimu wa kwanza kabisa kwa simulizi hii ambayo itakuwa ni part 2. Itakuwa na msimu wa kwanza yenye kichwa Maisha na Kifo cha Melanie ya Chuma. Melanie ya Chuma ni nani? Tukutane huko katika msimu wa kwanza kabisa wa simulizi hiyo, Maisha na Kifo cha Melanie ya Chuma. Nikushukuru tena wewe msikilizaji ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo kabisa ya simulizi tamu kweli kweli, na kuipata sehemu ya 16 na kumelipia shilingi 1000 na kushukuru sana. Na kama bado, nambari yetu ni 0677062012. Hakikisha umelipia. Kisha tukutane katika simulizi mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Maisha na Kifo cha Melanie ya Chuma. Tukutane katika simulizi mpya. Asante kwa Patrick Sike ambaye ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli.